Umeingia lini hapa?
Toka Mwanza last time jana usiku.
Kutoka Mwanza jana usiku. Sasa hivi kutoka Mwanza alfajiri hapo unaingia saa ngapi?
Nimeingia hapa saa karibia saa 7 usiku.
Ya usiku. Ah.
Usanarudi hapo.
Nilikuwa saa 12
Kwa mambo namuelewa.
fika hapa nashuka kwenye gari nakuja kufika sasa hivi.
Naona kama madibuku hapo.
Okay.
Eh,
Mwanza. Sangara vipi?
au umejipika?
Sangara vipi Mwanza?
Sangara
Haya haya. Shukrani.
siku hizi hawapo, shida shida.
Eh?
Sasa Sangara wapi?
Si tumeongea muda mfupi bwana Ibrahim.
Sasa hivi
Mimi Jafari.
Mm.
Eh.
Mwanza.
Haya haya.
dagaa nao wanawazuia kipindi fulani
Kuvua. Sasa watu watakula nini?
kwamba wakue,
Eh,
lakini walikuja wakapungua.
unajua tatizo la kusomesha watu wasiokuwa na akili pana ndio shida.
Wakaongeza.
Yaani unajua kama hata kule kwetu Kigoma kuna samaki fulani huwa hawakui, lakini kaja bwana samaki anakuambia msiwavui hawa ili wakue.
Basi kumbe hawakui, ndio hali yao.
Kumbe wale za maisha yote hawakui, ndio hali yao yenyewe. Sasa hii kuwakaririsha watu kichwani, na ndio wasomi wa taifa hili, bila mradi akishakuwa na PhD tu basi kila analowaza nyumbani kwake ataleta serikalini. Na dagaa za Mwanza ndio zinasaidia watu wengi, maana hata huko Kigoma ndio wanakula hizo hizo za Mwanza,
Sana sana, dagaa ndio mboga ya
na ndio bei rahisi kwanza
ndio bei rahisi kwa maisha ya kila siku.
kwa maisha ya sasa hivi, ndio bei rahisi kabisa, maana maharage hayashikiki sasa hivi.
Na wakati maharage ndio ilikuwa bei rahisi, watu walikuwa wanakimbilia, lakini sasa hivi mtihani, sasa hivi ni mtihani.
Kwa bei rahisi watoto walikuwa wanakimbilia kwenye maharage, sasa hivi da. Kazi
Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum
sio kad ja'ama lakum, kad ja'akum
qad ja'akum.
min anfusikum azizun. Hiyo sasa bwana, paka utizame kuna Qur'ani hapo, maana nitaeleza kitu ambacho kidogo kina utata.
Umu umeiwekea nani alama?
Kila sehemu aya zote nimeziwekea. Tizama tizama humo utaiona.
Halafu nilikuwa sijui kama ni Muislamu,
Kwa jina la Msigwa.
nilikuwa sijui,
Ya, mimi Muislamu.
nilikuwa sijui, sasa nimeshangaa.
Ukikosa humo kuna kitabu changu ambacho nakitumia kwa dua, ipo hiyo.
Kama bora ichukue.
Kifungue humo. Nilikuwa nakisoma leo asubuhi.
Unaona? Tizama. Mistari iko mingapi?
Wapi huku?
Kipimo sicho au uone?
Mi naangalia najua sasa. Niko naona mstari mmoja.
Ndio unauona wewe. Sasa kama mstari ni mmoja, yani washe na taa, maana huenda macho yako hayaoni vizuri.
Mm. Mabomu kidogo.
Au bado una usingizi wa Mwanza.
Ya alafu yani ndio nimefunguliwa yani. Yani hata sijapumzika.
Unaona nimewasha taa. Negative na mstari mmoja. Sawa?
Mm.
Au amini macho yako.
Ndio naona hivyo.
Haya, sasa hii kesi na kuna mtu kanitumia kipimo Sirari. Unaona hichi kipimo ukiweka maji ambayo sio haya, hapa hapa majibu yanatoka mengine. Na kuna kipimo nitakirusha imetoka Sirari, maji yaliyoweka sio ya kipimo kile, majibu yametoka mengine. Sasa nimenunua hivi vipimo kwa niaba ya kupima, ukiniambia wewe ni positive, napima nithibitishe. Unaona kipimo unachotumia maji, kila kitu chake kiko same, kimetoka kwenye pakti moja. Sasa ukichukua kipimo kingine, maji ukachukua mengine, si kitu kingine, majibu hutoyapata tofauti.
Naleta majibu tofauti.
Unaweza ukajipanga huko unamlaumu Msigwa, kumbe maskini ya Mungu uwezo wako tu wa kufikiri ni shida. Na hata unapokwenda hospitali, kwa nini anakataa kukupa uhalisia wa kipimo na wewe ndio unatakiwa kupima? Sasa hivi mtu anakupa kipimo Unigold, anakupa maji mengine, huwezi kupata majibu yale yanayotakiwa, hata kama mimi siamini Unigold. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tatizo la watu uwezo wao kufikiri, si kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nashindwa hata kuelewa ni kwa nini
Na hiyo imesema.
unashindwa kununua kitu ambacho kiko sawa, unanunua kitu cha ovyo ovyo, alafu baadaye unapiga simu, bwana mimi sijafanikiwa. Haya, sasa wewe unapima sasa hivi negative hii hapa, mstari mmoja nimewasha na taa. Yeah, umeona? Ni kipimo cha ukimwi hichi, sio kipimo katengeneza Msigwa. Na watu wengi wanatoka mikoani wanaumbuka hivyo. Akija anambia tupime, anapata fedheha. Alikuwa na vitu rohoni, yote yanakuwa shida. Lakini unapokwenda hospitali muombe, sio kama kavaa koti tu na anaongea Kiingereza. Shida tupime wote. Mimi na wewe tumepima hapa. Au hii damu yangu? Bibie. Hii damu yangu.
Mm.
Hii sio damu yangu. Damu yako. Na majibu ndo haya, nimewasha na taa ili uone vizuri. Saa ngapi? Saa 9, sio?
Ndio.
Kweupe mchana, wala sio usiku. Kuna kipimo nitakizungumza, nitakipandisha YouTube muda si mrefu, imetoka Sirari. Nilipoona tu kile kipimo, na ukiona kile kipimo ukiweka maji sio yanagoma kwanza kupita, alafu kama inajichuja hivi inakwenda kuandika negative. Unajua ya maji sio yake. Ukitazama tu ile video unaona kabisa haya maji sio. Kwa mtu anajipanga na lawama, kwa maskini ya Mungu hajui chochote anachokifanya ni nini. Haya, nasubiri dakika moja, dakika 10. Wewe mwenyewe umekosa kuleta hata samaki huko. Na huko kwenu ndio kuna samaki Mwanza.
Dakika 10 hapa dada yangu. Ona, unakuwa dakika 2 za kuona zingine. Chungulia utizame, nimekuachia na taa. Lakini inakuwaje hata mtu wa darasa la pili, kwa nini unauziwa kipimo kinasema vingine, maji mengine na unatumia?
Sasa kwani wewe unapima mwenyewe? Si kule ndo wanakupima.
Kwa nini usimuombe upime pamoja uone? Kwa akikupa sio.
Sasa hiyo akili unayo sasa, wewe unayo ya kujua kwamba unipe mimi nipime mimi.
Sasa umri wao una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Unamwambia mimi nipime mwenyewe.
Nakuuliza wewe una miaka mingapi?
50.
Sasa 50 huwezi kutambua kitu unachofanyiwa. Dada yangu, wakati mwingine mnawazingishia hivi miaka 50 anakulazimisha kama mtoto wa miaka 30 kweli?
Ah, wewe si unaenda pale ni kazi yako.
Sawa, ndio ni kazi yako.
Ndio hivyo.
Kwani kuna ugomvi gani ukaweka kipimo hapa mimi nikasoma kama kiko sawa ili ukapima?
Eh. Sasa hiyo unajua nini dokta?
Ugomvi uko wapi?
Kwa mfano kama mimi hapa, kwa nilivyoona hapa kwako, ndio naweza nikamwambia nipime mwenyewe. Lakini vinginevyo unaona si unaenda unapima tu, unaambiwa majibu ni hivi na hivi, basi.
Lakini Watanzania wameanza kugeuka, wamegoma Kariakoo.
Eh?
Sio Watanzania wameanza kupata fahamu kama Kariakoo wamegoma.
Eh? Eh.
Ya, nilichoka kwa nimesema he, kumbe watu wameanza kugeuka sasa.
Eh, waligoma niliona siku mbili.
Walikuwa wakilala wanalala moja kwa moja.
Si. Na alikuwa anaongea kwa kujiamini.
Dakika 2 zinaisha hizo, nakata sasa.
Eh,
Ni tatizo la wagonjwa, sio tatizo la madaktari, kwa sababu mtu mzima una matumizi sahihi ya akili, kwa nini akuburuze kama mbuzi wakati ni afya yako?
sasa ndio maana mimi huyu aliniambia.
Kuna ugomvi gani ukanionyesha kipimo, tarehe yake, kila kitu chake na nikapima? Ugomvi uko wapi? Kwani ukimwambia tupime huku naona ndo utakuwa umekashifu elimu yake au utakuwa umedharau kazi yake? Ni matatizo tu. Naweza kama mnawazingishia, lakini wagonjwa ndio wana matatizo ya uelewa. Kanitumia dada maskini ya Mungu anaolewa huko, ananiambia kaka, unaona hivyo, tizama tu kipimo nikajua oho. Nikamwambia nitakujibu dada yangu.